I take this opportunity, Your Excellency, Riggy G, Honorable Minister, Honorable Mukunji, as we pray, we thank you and we are grateful for this chance you've given us. Wacha tuombe. Almighty and everlasting Father, Lord, we do come before you. We thank you for your goodness and for your faithfulness. Thank you, Lord, because of what you have done today. We thank you because of the leadership, especially of Manyatta constituency, oh God. We thank you, Jehovah Lord, even because of our leader of DCP, His Excellency Rigathi Gachagua. We commit all of them before you, O King of Kings. And even today, Jehovah Lord, as we have come to witness what you have done, we pray, Jehovah King of Kings, as we dedicate everything before you, as we dedicate these offices before you, oh God, you may take chance, oh Jehovah God. And we pray whatever shall be done in this office, oh Jehovah God, may bring glory, oh God. We thank you and we honor you as we start. May your presence be with us. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Anapokezwa makasi na sisi wote DCP. DCP mnasema sikiza ground.
Haya, it is now my honor and pleasure to declare the Embu County DCP Party offices officially open.
Ataendelea sasa ku unveil the plaque, alafu tunaomba tafadhali, isipokuwa waheshimiwa na the party officials, wengine tubaki hapo nyuma kidogo. Except waheshimiwa na the party officials, those of us others tubaki hapo. Now unveiling of the plaque of the new office DCP Embu County. Wale tuko kule nje, wapi makofi? Akina mama wapi makofi? Asante sana party leader Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na pia ataendezwa pale ndani kuonyeshwa vile ofisi iko. Na security tutaomba pia, kuna commissioning ya 300 women, tutaomba waruhusiwa waingie hapa. Kuna kina mama 300 wanafanyiwa commissioning, tunaomba tafadhali waruhusiwa waingie hapa. NEC member is outside the gate. NEC member ako hapa, tafadhali security. This is a NEC member. Na pia security tunaomba mruhusu kina mama 300 waingie hapa for commissioning. Na security tunaomba, we have commissioning of 300 women. Please allow them to access hapa. Tunaomba kina mama wakaribia hapa tafadhali. Those of us others who are not party officials, let us clear the gate. Wale ambao sio party officials tutoke kwa gate. Kina mama waingie. Akina mama. Akina mama. Tunaomba kina mama wanakomeshoniwa.
Hapana, kina mama kwanza. Wale kina mama wako na leso tafadhali. Akina mama tukienda hapa. Akina mama tukienda upande ule.
Hapa hakuna kitu.
Tukisonga huko nyuma, huko nyuma, huko nyuma.
Mbali kiasi.
Tukithiecaga kuria thutha, kuria thutha, tusonge huko.
Nini?
Akina mama tafadhali, tukubaliane, mumeruhusiwa, tusonge huko nyuma.
Enda uangalie. Hapa iko.
Oe. Akina mama, kina mama harambee. Wacha nione, wacha nione amani ya kina mama, amani ya kina mama, amani ya kina mama, amani ya kina mama. Harambee. Wacha kina mama nione one term, one term, one term, one term, one term. Huyu kandogo, kandogo kuja hapa. Tusonge huko nyuma sisi wote. Kina mama tusonge nyuma. Kandogo ako wapi ile wimbo?
Aga 27 ikinye tucemanie ndebere. Kenya makiugaga ndangĩvotaga 27 ikinye tucemanie ndebere. Marathiũrũ makiugaga taga 27. Kambu makiugaga ndangĩvotaga 27 ikinye tucemanie ndebere. Kambu makiugaga ga 27. Marathiũrũrũka Kenya.
Haya, sawa, kina mama harambee.
Thiũrũrũka Embu makiugaga ndangĩvota 27 ikinye tucemanie ndebere. Thiũrũrũka Embu makiugaga ndangĩvota 27 ikinye tu. Marathiũrũrũka Kenya makiugaga ndangĩvota 27 ikinye tuce. Marathiũrũrũka.
Gikinye tucemanie ndebere. Haya, akina mama eh. Sasa mwenye ako na the official mic ya mheshimiwa, tafadhali. Where is the call?
Okay. His Excellency, the People's Deputy President, Riggy G, Mr. Gachagua, Honorable Gachagua, yote ni yako. Hapa ni wamama wa Embu County from all the sub-counties, Mbeere North, Mbeere South, Mwea Makima, pia Manyatta constituency, Runyenjes constituency. Hawa wamama waliamua waingie kwa ground ki-Ol Kalou, na wakasema na wameomba ruhusa kwa kila mtu ambaye ako na bwana, wameomba ruhusa kwa familia zao wakuje wakufanyia kazi kutoka siku ya leo. Na hizi maleso ni kujituma, wamejituma, hakuna mtu amenunuliwa. Wamama walikuwa wanaenda vibarua, mtu akipata shilingi 10 anatuma, akipata 50 anatuma. Tukatengeneza grupu yetu, tukanunua maleso, tukasema tutajilipo na chama ya DCP. This is Embu DCP Women League, ambao tunasema Tunajituma. Na hawa wamama kuna jambo wameniambia kabla utoke hapa. Wanataka kuingia Wamunyoro nyumbani. Wamesema sababu mama yetu hakuja na tungependa akuwe pamoja na sisi, na tulikuwa tumemnunulia pia leso, tungekuomba tu with all due respect, ucommission e group ingie ground Embu County yote. Kuna wengine walilala huku, wametoka mbali sana, walikuja the whole night. Kuna wengine wametoka mpaka huko machini kabisa karibu Ukambani. So wamekuja usiku, wamelala huku, tumewapea kwa kulala. Wengine breakfast wamepewa na marafiki huku juu tunapendana. So tunakuomba hiyo siku utupangie hao wamama wote, tuko 600 wale registered already as per now, wakuje Wamunyoro wakunywe chai na wao. Pia Mama Dorcas, our commission pia, na tuko na leso yake, na tunakuomba you act as kama mama, si ndio? Tukiwa na kiongozi wetu hapo wa kujituma, pia tumeamua kujituma na yeye, na tumeamua hii Embu County tutainyolosha Kiorokarau. Na wamama wakiamua, wamama don't double deal. Mama akiamua ni bwana mmoja, ni bwana mumo. Tumeamua Rigathi Gachagua ndiye baba yetu, ndiye bwana yetu zote. Tumeamua pia kiongozi wetu wa kujuma ndiye baba yetu. Tamaugire ngemi ngatha cia Embu County. Ningetaka kuita kwanza Dr. Tafadhali Dr. Taifa, ni wewe unafunga ukiwa wa kwanza. Tafadhali tunakuomba umfunge hii leso mkiwa na kujituma. Dr. Eva is here with us. Huyo mwingine ni Stella, tuko na leso tano Stella. Tunafunga all the chair ladies. Tafadhali harakisheni. Aya, chair lady wa Runyenjes, faster. Chair lady wa Mbeere North, Sala. Faster. Thank you. Mbeere, ukifunga narudi nyuma kidogo tu. Aya, tuko na huyu ni Mbeere no, Mbeere South. Yeah. Mbeere North. Manyatta, Manyatta, where is Kandogo? Kandogo, where is you? Kadogo, where are you? Kadogo, kuja, kuja, kuja. Ala, ala, weka hiyo kando, wacha mheshimiwa kufunge yake.
Shika hapo. Haya, sawa, namna hiyo.
And
Very good.
our treasurer, where is our treasurer?
Kama hiyo karibu tunaenda haraka tuko na
Ah, faster, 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 faster. Coordinator wa Kirimari want fungwa leso haraka na His Excellency. Zinaishia hapo.
tumemaliza.
Nifungwe tu peke yangu.
Haya, sawa.
Alafu tunafunga hivi.
Coordinator Kirimari Ward oye!
Wawe. This alikuwa our Apple treasurer. Kwa hiyo group wamama wakienda kibarua kila siku wanatuma 50. So ningetaka toa ile leso tafadhali ufungwe na His Excellency haraka mpa. Hiyo mafuta. Yes. Tuma. Yes. And of course you are, oh, sorry. And of course mine.
Mama County. Tuko na moja ya Mama Dorcas, chairlady atafunga Mr. Dorcas ndiye atampelekea, ndio tukienda Wamunyoro tusikae njaa, si ndio?
Na Honorable
Wamama wetu hoi, mũrĩ ega andũ a Embu, mũrĩ o kuo, mũrĩ aro, mũrĩ aro rĩngĩ. Riggy G amefika. Asante akina mama kwa makaribisho. Nimeshukuru sana kuja hapa tukifungua ofisi yetu, na ninataka sasa tuianzishe rasmi Embu County DCP Women League. Na nimekubali mkuje mnitembelee Wamunyoro. Akina mama 600. Mkuje huko mkule mali yangu. Mali yangu hamwezi maliza na tumbo. Labda muharibu. Mimi napongeza wamama wetu, nyinyi ndio nguvu yetu kama chama na ndio nguvu ya jamii. Wamama ndio nchi yetu. Na sisi tunategemea wamama. Na tunashukuru nyinyi kwa maombi. Na hii nchi yetu tutarekebisha. Ndiigua mwetera ile beri. Deberi. Hapo kwa debe. Sijui kama mmesikia. Huyu Kasongo ametuma mtu anaitwa Aden Duale. Amesema ati sisi watu ya mlima ni mafisi. Ametutukana. Sisi tumesema vile ametuita mafisi ni sawa. Mwaka ujao tutakula yeye, tumtafune na tumeze yeye. Kati huo. So wamama, kwa sababu tuko na safari mrefu, sisi tutaendelea mbele, muendelee kutuombea. Nitapea mkuji date leo tu, mtajua mkuje pale Wamunyoro. Si ndio? Na kwa sababu nilisikia mlijituma mkachanga 50 50 200,000, hata mimi nitaongeza nyinyi 200,000. Si ndio? Na nyinyi mshikilie chama. Unajua hasara tulipata, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sasa tuko na gari yetu ya DCP. Huyu kijana anaitwa Mukunji anatosha atoshi. Apewe asipewe? Si huyu akuwe gavana wetu? Kijana barubaru. Si Karinda alienda kwa Kasongo? Mnaonanga yeye? Sasa juzi alitoka hapa mwezi 3, alikuwa huko Kalau. Alikuja na pesa na magunia. Na mimi nasikia hospitali hapa haina dawa. Yeye alibeba pesa ya Waembu yote akaleta Ol Kalou. Ikakuliwa na watu ya Kalau yote, akaambiwa kwende. Nimesikia mnataka kufanya mambo Kiolokalau. Mtafanya Kiolokalau? Sasa huyu Karinda alisahau ni governor wa Embu. Ati akienda kutambulishwa haambiwi ni governor wa Embu, anasema ati ni chairman ya UDA. Nyinyi mnataka kusikia mambo ya UDA? Si anaibisha wa Embu? Karinda aende asiende? Aende Nairobi. Sasa nauliza, huyu Karinda aende Teso ama aende Sugoi? Yeah? Sasa si Karinda wamama oi. Wamama oi. Na hii senator anaitwa Mundigi. Hata Kiswahili hajui, wacha Kiingereza. Akienda pale Senate anasema ati apewe ruhusa aongee Kimbere. Ni aibu si aibu? Aende asiende? Mundigi aende asiende? Wacha nioneshe nyinyi mbunge mpya wa Ol Kalou. Ako wapi huyu kijana? Huyu kijana. Huyu ndio mjumbe mpya wa Ol Kalou. Amugeithie. Salimia hii watu ya Ol Kalou. Watu ya Embu.
Mũrĩ aro. Tulikuwa na nyinyi watu wa Embu, mũrĩ ega. Nimwambia tulikuwa tunaanza na psych. Andũ a Embu, nĩ inyuĩ. Nĩ inyuĩ. Atumia nĩ mwangenia, nĩ ndaigua nginya ciarĩndĩ wanyu ũrĩa aria.
Amesema mnataka kukaa Ol Kalou. Mko kindete. Wamama 600 mmejitokeza kusupport Mukunji hapa. Hata alikuja kwetu Ol Kalou na akanishikilia sana. Na sisi sote tunasema Gitungati ni mmoja. Kingpin ni mmoja. Anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Na chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Na mmesikia mmekaribishwa kule Wamunyoro, mje msherehekee ili muweze kuwasha hii moto hapa Embu kabisa, si ndio? Si mmefurahi? Mungu ambariki tena, tumeshukuru. Hiyo maombi yenu ilifika mpaka Ol Kalou. Hata wenye walikuwa niandikia, hata wengine wanipigia simu kutoka kila mahali. Mungu awabariki sana. Na tushikilie huyu party leader wetu. Huyu sasa tunasema ndiye the next president. Ndiye the next president. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, Mukunji sema jambo. Jase jambo Mukunji ndio twende.
Mami Muriaro, my sisters Muriaro, muonde mwa. Mwa. Enyewe leo mko smart. Unajua hii rangi hii rangi ya green, hii rangi ni rangi ya mali. Rangi ya mali. Ile rangi Kasongo ametoa kwa mifuko yetu. Tunarudisha hii rangi. Hii ndio rangi ya udosi hii. Na rangi yenyewe tumesema ndio tutaenda nayo. Si ni sawa sawa? Sisi party leader hatuna maneno mingi. Hapa Embu tumesema kidete. Ati mtu akionekana wa UDA anatoka nduki kwa sababu huku hakuna UDA hata mtu mmoja. Ule mtu tumeruhusu akae kwa UDA kwa sababu anaenda na Kasongo. Ni mtu anaitwa nyinyi. Sida yake ni nyinyi. Kwani mimi ati naweza jibizana na Karinda mkiwa? Sio kazi ni yenu. Na tulinde Riggy G. Huyu Karinda alienda pale Kirinyaga, Your Excellency. Akakutusi mbaya sana. Ati akasema wewe unachukia kina mama. Sasa hii kina mama wote vile umeonyesha mapenzi, huyo Karinda aende asiende? Aende asiende? Na siri ya Ol Kalou, kwa sababu Gitungati yako hapa, niwapee hiyo siri. Si mmesema ndio tunaenda nayo? Siri ya Ol Kalou, kitu ya kwanza ni kuchukua kura. Semeni kuchukua kura. Kuchukua kura. Siri ya pili ni kupiga kura asubuhi, sio jioni. Saa ngapi? Tunasikizana? Siri ya tatu ya Ol Kalou ni kufanya nini? Siwasikii vizuri. Na ya mwisho, pesa, viatu, boats, nini ingine nimesahau? Blanketi, mattress, gas, gas ya papo. Mkiletewa yote maku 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 maku, lakini kura ni ya wapi? So Your Excellency, sisi tumefurahia. Hii ndio ofisi, hii ni nyumbani yetu. Na Your Excellency, is important you make sure you are very clear on the party. Kitu ya kwanza tumesema hii chama ni ya Waembu, ni ya watu wote wa Kenya. Na sisi Waembu share yetu pale iko kubwa sana. Karinda anapata viti yetu anapeleka kwingine. Mliona juzi ati mtu anaitwa Paa anapewa kiti ya Embu, anaitwa Paa. Sasa sisi keki yetu ikikatwa, na si mnajua mimi ni ndume, mimi naitisha haki yenu. Ikikatwa niko macho, tunapewa haki yetu, na nitawapigania mpaka mwisho ili tuweze kuendelea mbele. Sawa sawa. So Your Excellency, all the aspirants that are here, there are very many aspirants. The nomination you are supposed to do here, hapa utatuma hata ile aspirant ni wengi na wote wanataka tikiti ya DCP. Mimi nimewashauri kitu moja. Kujua Mukunji does not guarantee you a ticket. Kujua Riggy G does not guarantee you a ticket. What guarantees you a ticket ni vile utakaa na hawa kina mama na kusikiza wananchi na kusikiza nini? Harambee!
Nitwaiguithania amama. Wamama tumeelewana? Nitwaiguithania.
Sasa mtakuja Wamunyoro, si ndio? Tamwambia pastor angojee nyinyi, si ndio?